Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Moja kati ya taarifa tulionayo ni kutokea kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Jaffar Haniu, ambapo imebainisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Juni 16 mwaka huu 2021 amefanya uteuzi wa wenyeviti wanne wa bodi za wakurugenzi. Rais Samia amemteua Juma Alli Muhimbi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ambapo kabla ya uteuzi huo Muhimbi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Transparent Financial. Muhimbi anachukua nafasi ya Mama Anna Semamba Makinda ambaye muda wake umemalizika. Pia Rais Samia amemteua Dr. Edmund Mndolwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Posta Tanzania, yani TPB, ambapo Dr. Mndolwa anaendelea na wadhifa huo baada ya kumaliza kipindi chake cha kwanza. Pia Rais Samia amemteua Profesa John Wanjala Aroni Kandoro kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Reli Tanzania, yani TRC, ambapo Profesa Kandoro anaendelea na wadhifa huo baada ya kumaliza kipindi chake cha kwanza. Aidha, Rais Samia amemteua Profesa Valerian Cosmas Kanyengele Silayo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini, ambapo Profesa Silayo ni profesa wa Chuo Kikuu cha Kilimo Morogoro, yani SUA.